Naam, karibu tena mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe kwenye jukwaa la KTN. Mmoja anasema mimi natumia sabuni na maji, natazama KTN News nikiwa Ronga. Huyu ni Gondosio ama ni Gondosio? Anduvate, shukran sana. Mwingine anasema pole kwa wale ambao waliangamia kwenye ajali ya Kericho, ni Dennis akiwa Nakuru. Mwingine anasema mimi na familia yangu tunatumia Dettol Plus hand washing gel for healthy family. Huyu ni James Onchoke akiwa Pipeline Nairobi. Mwingine anasema hai Zubeda, sijambo, tunaosha mikono ili kuhakikisha kwamba hatushikwi na magonjwa kama kipindupindu. Huyu ni Ben Wafula akiwa Kitale. Mwingine anasema kwamba ni Titus Bweche Malenya kutoka Kimilili, anasema nasema kwamba ni lazima ama ni muhimu kwa Wakenya watumie sabuni na maji wakati wa kunawa mikono. Mwingine anasema wacha niangalie yule ambaye hajarudia. Mwingine anasema hujambo Zubeda, sijambo. Ni vizuri wageni watupeleke hatua baada ya nyingine kuhusu jinsi ya kunawa mikono, na hilo litafanyika sasa hivi. Mwingine hilo ni la muhimu sana. Pastor Kenneth Atonya akiwa Vihiga County anasema nikiosha mikono mimi nikiwacha mikono kukauka yenyewe baada ya kunawa na maji safi na sabuni. Na anasema kwamba ni muhimu pia mtu awe na imani. Na unasema amen. Nikoskiei kutoka Kitengela, maji safi plus personal soap, si kila mtu kushare kwa huwezi jua mtu mahala ambapo ametembelea. Hadi kanikumbusha ile taarifa ambayo tumefanyiwa awali kuhusu sabuni ya kipande. Inasababisha maambukizi wakati ambapo watu wanaitumia kusafisha mkono. Hiyo sabuni ya kipande, jinsi ambavyo tuliangazia katika kaunti ya Trans Nzoia.
Naamini ya kwamba isipotumika vizuri, mtu akitoka msalani na hazije akanawa vizuri, kama alikuwa amebeba chembe chembe ya kinyesi akaishika, kuna ule uwezekano wa kuiachia kwa ile sabuni, na ndio tukasema ya kwamba inahitajika iweze kuwa imeoshwa vizuri na maji ambayo inayotiririka such that inaondoa uchafu wote ule ambao ungelikuwepo. Lakini kuna uwezekano ya kwamba kama hawana ule ujuzi, then wanaweza kuwa na shida hiyo ya kuweza ni viini.
Na unajua ni kitu ambacho kinafanyika mahotelini sana wakati sabuni inabaki pale. Kwa hivyo mtu asafishe mkono akisha ai rinse ile sabuni badala kuiacha pale ikiwa na uchafu.
Yes. Yeah. Ndio.
Ulikuwa ukitaka kusema kitu?
Kabla ya kufanya demonstration ya taratibu ya kunawa mkono, vile ulisema ni kweli. Katika Kenya wale wanajua umuhimu wa kunawa mkono ni wengi sana, lakini ile utafiti imefanywa katika mwaka tuliopita kwa JMP, Joint Monitoring Program, idadi kidogo, asilimia 14% ambayo wako na vifaa ya kunawa mkono ambayo wako na sabuni na maji ya kutiririka. So ni idadi kidogo sana, na tuliona ya kwamba wale walezi wale wanatoa wazazi ya baba na mama, asilimia 50% tuliona baada ya kunawa mkono wanajipanguza juu ya nguo zao wanajiba. So hiyo ni kufanya bado ile mkono walisafisha tena wanachafua na kupanguza kwa mkono na kina mama, kina baba, kina walezi, caregivers.
Na umesema ni kina mama? Oh. Oh.
Na pia in some cases mtu ananawa tu mkono moja tu, ananawa mkono moja tu Na natakana unajua vile basi tuta demonstrate, inahitaji kupiga mkono yote mbili na kusugua unatoa vinyesi.
Ni kweli wakati wa kula.
So watu hawajui vile kunawa mkono.
Naam.
Pia tumeona at least siku hizi tunaona watu wana nawa mkono wakati wanatoka choo na wakati wanasafisha mtoto pengine wanabadilisha napkin. Lakini watu wanasahau kunawa mkono, kuosha mkono kabla ya kukula au kabla ya kupika chakula au kabla ya kulisha mtoto ama mtu mwingine kwa hospitalini.
Naam. Naam.
So shida hizo ndio inafanya idadi ya watu wengi kukufa juu ya madhara ambayo inaweza zuiliwa na usafi mzuri.
Na unapotueleza kuhusu jinsi ya kunawa mikono, unajua kuna wengi kule mahotelini tunapata unapewa vitu mbalimbali, Ni inalingana na mahali ambapo umeenda kula. Kuna wale watakutumia sabuni ya maji, kuna wale watatumia sabuni ile ya kawaida, kuna wale watakupatia wet wipes zile kwa kimombo, wengine wanatumia hot towels, wengine wanatumia maji yanaletwa na kibakuli hivi ambayo yamewekwa ndimu ndani, unatumia tu vile ambavyo anasema unasafisha mkono mmoja. Hivi vitu vina utofauti wowote wakati wa kusafisha mkono, kunawa mkono?
Ndio Subeda, ziko na utofauti. Hizi ni mbinu, lakini ile ya kuondoa viini vyote nilikuelezea hapo awali kwamba kuna aina nyingi za viini ambazo zinaleta magonjwa. Kuna virusi, kuna bakteria, kuna fungi, kuna protozoa, zote hizo na kuna zile ambazo zina temperatures tofauti tofauti. Kwa hivyo ukitumia mbinu ile moja unaweza kuwa umetoa kidogo aina ya virusi na ukaaja zingine, ama fungi ama bakteria ukaaja zingine. Ndio tunasema ya kwamba unapotumia maji ambayo yanayotiririka unahakikisha kwamba umeweka sabuni sawa sawa na unasugua. Nitaonyesha jinsi.
Nadhani hata ukinieleza unaweza tunaweza anza kwa kuonyesha.
Sasa labda tutasaidiana mwenzangu hapa.
Unataka tusimame ama tukae?
Tukisimama itakuwa vizuri.
Wacha
Naam.
Yeah.
Naam.
Pole, lakini kama itakusumbua
tusimame ni
No, naam,
unaweza kuketi.
No, wacha
mimi nitaangalia.
Okay, asante.
nipatie maji.
Okay.
Naam.
Yes.
Sasa maji lazima yaweze kuwa maji safi.
Sasa afadhali nisome taratibu ndio tujue.
Nadhani ukija upande huu ndio watu wataona vizuri kwa sababu hizi kamera ziko huku.
Yes. Yeah.
Okay.
Naam.
So tutatumia jug na bowl ili kuonyesha jinsi maji yanayotiririka. So naomba ndugu yangu hapa aweze kuninyunyuzia maji haya kwa utaratibu, na
Lete. Yeah. Yeah. So taratibu ya kwanza ni kuvua mkono.
lazima niweze kuhakikisha kwamba saa nimeondoa.
Okay.
Yeah?
Good.
Yeah, kwa sababu huwa mahali nimepita inaweza kuwa imebeba aina ya, kwa hivyo natoa. Sasa ananimwagia maji.
Naam.
Kitu ya kwanza ni kunimwagia maji
Yeah. Kuvua mkono iwe so it's wet.
Oh.
ili sasa hivi nichukue sabuni
Ambayo yetu leo ni ya maji.
Yeah, sabuni ya maji.
ya maji.
Huwa inajalisha kama ni ya maji au ni sabuni ya kawaida au sabuni yoyote tu, mradi iwe ni sabuni.
Ya maji ni nzuri kwa sababu huwa inatumika itaondoa ile tunaita contamination. Kwa hivyo ile kitu unafanya una apply vizuri kwa mikono yote hivi, alafu
Una kidole, unaingiza kidole,
una kidole vizuri, viganja hizi zinashikana vizuri, alafu una apply vizuri, alafu unaileta hapa mbele, hapa nyuma ya viganja, unasugua vizuri, unasugua vizuri.
unasugua. Na chini ya
Halafu hapa kati ya kuja
kucha na
unaingiza hapa katikati, unasugua vizuri, unasugua vizuri sana vizuri, halafu hapa katikati unasugua vizuri, huku pia unasugua vizuri, sorry, unasugua vizuri, halafu hapa kati palms tunazitaje hapa katikati palms
palms.
Yeah,
halafu unasugua vizuri vizuri, yeah.
Na basi wetu tunasema sekunde 20 minimum.
Halafu minimum second 20
Sekunde 20. Wakati unasugua sugua.
Mkono mzima au wakati unasugua?
Wakati anasugua
wakati unasugua hivi, yeah, so that uhakikisha kwamba sabuni imekolea vizuri na imeondoa viini vyote. Alafu sasa yale maji namwagiwa vizuri kwa,
Tunasuza maji ile to rinse.
yeah.
To rinse sabuni.
Hii sasa ni ile ya kutiririka, running water, yeah.
Yale ya naam, kwa tap ile tunajua.
Kwa tap, yeah.
Yeah.
Ama kwa
Si kwa karai, kwa sababu mara nyingi hata mashambani tunamimina maji kwenye karai hiyo si sawa.
lazima iweze kuwa running,
Lazima yawe yale ya kutiririka,
Lazima iwe juu
yatiririka.
yawe kwenye tap ama kwenye jug au kwa kikombe, mradi yawe ni ya
Yeah. Yes.
ya
kutiririka.
Hivi.
kutiririka.
Naam.
Good. Baada nimerinse vizuri, halafu mara nyingi ni vema uweze ku air dry. Yeah, iweze kuachilia. Ama kwa sababu unaweza kutumia ile disposable na ujue ni yako ile mwenyewe unatumia moja ile ambayo una dispose of.
Nini taulo?
Ni nappy,
Ama napi na serviettes.
Napkin.
Serviettes hizi, so that ina dry maji tu, ama ikikuwa vizuri, kama una muda ni vizuri kuacha ikauka peke
Ikaushe
Yakauke maji.
yake kwa hewa.
kwa hewa tu.
Na hii zile dryer tunaona chooni kule ni sawa kuzitumia zile zinatumia umeme?
Ya blower.
Inategemea kwa skin. Naye pia ni vizuri tuweze kujua watu wako na ngozi tofauti. Kuna na pH ya ngozi lazima iweze kuangaliwa, kama haina madhara yoyote unaweza kutumia. Unaweza kutumia.
Na zile towels ambazo tunapata mara nyingi zimewekwa pool pale chooni ni sawa kuzitumia?
Kwa towel ziwezi kupendekeza ikatumika kwa sababu inatumika na watu wengi. Kwa hivyo ni kama una transfer zile viini. Kwa hivyo hautakuwa umefanya kunawa mkono jinsi inavyohitajika.
Kwa hivyo mkono unaponawa sekunde 20 uhakikishe umesugua pande zote
Na
Yes.
ambao alafu kisha unaacha
unakausha na hewa. Kausha.
Unakausha na yakauka.
yakauke.
Unless kama uko na nguo ambaye ni safi na unajua ni safi na wewe ndio peke yako unatumia. Pengine hiyo unaweza na kuna pengine haraka unaweza tumia hizo nguo.
Na umenikumbusha vile kina mama wengi unafanya ama watu wengi unatumia tu nguo ambayo
Hiyo
Nguo
lakini
umeivaa, lakini
yeah.
hivi
hilo si sawa.
Si sawa.
ikikauka peke yake ni mzuri. Yeah.
Na mna wakati ambapo mtu anaenda kula, kuna wengine unaletewa hizo towel, unasikia zina harufu harufu, ni kama zimetiwa marashi. Ni sawa kuzitumia zile ambazo mnazitumia labda kwenye ndege ama mahotelini, ni sawa kutumia taulo kama hizo?
Of course wameziweka kiasi ya kwamba wameweka some antiseptics zile za kuua aina ya virusi au viini ili siziweze kuleta madhara.
Antiseptic.
Kwa hivyo ni sawa kutumia
Naweza kusema ni sawa kulingana na mazingira ile ambayo uko.
Na kwa hali ya emergency pengine.
ambao upo.
You know, inategemea. Hapa lazima tuweze kuangalia hali ya mazingira, lakini kwa sababu Wakenya wengi tuko pale katika community.
Nadhani tunaweza kaa sasa.
Yeah.
Thanks, thanks.
Naam.
Yeah. Tuko katika community, ni vema tuweze kutumia hii kwa sababu yale mazingira kama ya mazingira ya ndege, unaweza kutumia zile towels ama zile wet wipes. Yeah.
Lakini kwa kusugua lazima mtu awe taratibu, usugue pande zote, uangalie na uvue hivi vitu
Vizuri. Yeah.
Na Zubeda, kuongezea
sana pete. Naam.
Yeah, na pete.
hizi hii nidhamu ya taratibu ya kunawa mkono tunataka ichukuliwe kama mfano mzuri katika nyumbani, wakati uko nyumbani na katika mashule zetu.
Yeah.
Tunahimiza kwa walimu wafanye namna hiyo, wafundishe watoto kwa sababu shule tuko na school health clubs ambaye wanajifunza na wanafundisha wale wanafunzi wengine, na pia mahali pa kazi, hata KTN hapa si mko na mahali pa kazi, so mnafuata hizo taratibu wakati wa kunawa mkono, na katika jamii, katika hii sanitation programs, program ya usafi wa mazingira pia tunahimiza. So tukikuwa na usafi katika nyumba, katika mashule, katika health facilities na katika mahali pa kazi na jamii, then tutakuwa na jamii kamili ambayo iko na afya bora.
Naam, na tunapozungumza kuhusu vyakula, kuna wakati mwingine labda umeenda kwenye supermarket, haya maduka ya jumla au sokoni, ukanunua mboga zako, matunda yako, ukaja ukayasafisha, ukaweka kwenye friji. Ni sawa utoe zile tomato zako, nyanya zako, vitunguu, katakate, upike, bado utakuwa umezingatia usafi?
Hautakuwa umezingatia usafi kwa sababu lazima tulisema ya kwamba kuna viini ambazo zinapenda mazingira tofauti.
Naam.
Kuna zile ambazo zinapenda temperatures ambazo ziko cold zitakuwa pale.
Naam.
So ni vema uweze kuosha na kupunguza sasa zile viini upunguze katika kule kuosha na maji ile ambayo tunasema ambayo which is running. Yeah, so that utoe hizo. So tuwe na tabia ya kuweza kuzoea kusafisha na zaidi kuonyesha kwamba ule uchafu wote ama viini, aina ya viini vyote vile ambavyo zinaleta maradhi au magonjwa zote tumezipunguza.
Naam, na tunapozungumza kuhusu hizi sanitizer, ni sawa kuzitumia, zina kuletea hilo hakikisho la usafi. Hand sanitizer, wet wipes.
Unajua hand sanitizers ni kitu kila mtu hawezi pata na ni kitu inatumia dawa. So ni kitu hawezi kwa watu wengi hawezi tumia. So sisi tunakuuza kutumiaji wa maji safi ambayo inatiririka na sabuni.
Naam. Naam.
Kwa
Ndiposa Kuzuia magonjwa.
Magonjwa. Hiyo inafaa na ni rahisi na ni mzuri kufanya kuosha mkono iwe kazi rahisi sana ya ile kila mtu anaweza fanya.
Naam. Naam. Asanteni sana kwa muda wenu.
Lakini nataka niseme ujumbe
Kwa ufupi sana kwa sababu muda umekwisha. Naam, kwa ufupi sana.
Kwa ufupi sana tunataka tuhimiza kina wazazi, kina mama na kina walezi waanzilishe kuwa na vifaa vya kunawa mkono katika nyumbani, na pia wawe mfano kwa nyumbani, waonyeshe watoto yao, waonyeshe wale visitors namna ya kunawa mkono. Na pia tunahakikisha tabia ya kunawa mkono iambatane na wakati wa kukula chakula. So wakati unaleta chakula pia uko na vifaa ya kunawa mkono.
Na kuna
Yeah. Na pia vile ulisema matunda, tunasafisha matunda na mboga kila wakati, kabla ya kupiga, kabla ya kukula na kabla ya kupatia mtu mwingine.
Naam. Asanteni sana.
Yeah.
Unajua inaturahisishia mjadala kama huu tunapoona Wakenya kweli wanajua kuna umuhimu wa kutumia maji, kwa sababu tulikuwa tumeuliza, je, nini hukupa hakikisho la usafi wa mikono kabla ya kula? 72% wamesema ni maji, 13% wanasema hand sanitizer, 3% wanasema wet wipes, 12% wanasema ni hot towel. Ni vizuri kuona Wakenya kwamba wanafahamu kuna umuhimu wa kutumia maji kabla ya kula. Asanteni sana wageni wetu kwa muda wenu. Tumekuwa na Ibrahim Basweti Nyasani ambaye ni afisa wa afya ya umma katika Wizara ya Afya na Abdi Hassan ambaye ni mtaalamu wa maji na usafi wa mazingira katika shirika la UNICEF. Shukran sana kwa muda wenu. Nampisha sasa Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo.
Asante.
Shukran sana kwa kutuazima sikio. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema na uoshe mikono.
Wakenya mko ready? Joto, you always win, win, win.
I'm so broke.
I'm so broke.
Then when